Anakufa na mtu wake. Ni ukweli. Kuna wengine wameshikilia side ya Kisumu, anakufa na watu wa Kisumu. Kuna wengine wameshikilia side ya Coast, anakufa na wanaume wa Coast na wanawake. Hapa Nairobi pia machachi siku mingi. Mimi kinashangaa naye ni mmoja. Last time tulikuwa tunalia mambo ya jua, watu walikufa juu ya jua. Sasa tena mvua, watu bado wanakufa. Sisi wa Kenya tulifanyie Mungu nini? Hizi viti kama ufala kama hizi hawa mapasta unapata kama plot. Plot juu ni shule, katikati ni club, alafu chini ni church. Eh? Plot kama hiyo utapata kama watu wengi wanalala chini, hata kuna mtu ako na kitanda hata moja. Sababu gani? Mungu hajui watu wanakaa kwa hiyo plot. Kama plot moja iko na pub, plot moja iko na shule, plot moja iko na church. Kwani tulilaniwa? Alafu wale wana hata malandlord wa Nairobi, sijui tulilaniwa. Hiyo ni kwa sababu utapata landlord hata kama kuna hizo vitu, kila kitu ako nayo, utapata nguo hana. Sababu gani? Hiyo tabia. Unapata room moja ndiye shule na room moja ndiye church. Hadi weekdays watu wanasoma huko na kifika weekend hapo ni church. Hata kama mtoto yako anasoma hapo, huko na kika atapita. Eh? Hadi tena asubuhi mwanamke amebeba mtoto hivi ameshikilia mkono, hati unaenda wapi mama nani? Napeleka Nyango shule. Kichwa yako iko sawa? Eh? Alafu ukiangalia wanawake wanapenda hizi church zimekuja sijui new what, sijui nini, hata mimi zingine sijui majina. Alafu church inakuja within one year peke yake. Ukisikia sadaka wanatoa hapo, sadaka wanatoa hapo, wanalisa, yani wanaweza kupea watu wa Soweto chakula na tena ukule kitu poa. Hata sisi sukuma wiki atakupea chapo lunch time na ukule kuku usiku. Na huyu pastor hafanyi kazi. Eh? Pastor hafanyi kazi, lakini ukiangalia vile pastor anavaa na wale wanaenda hapo, mtu unaenda na nguo moja kila siku, lakini pastor na kila pastor kuna channel yake. Eh? Unapata kama kuna moja sijui anaitwa, mimi nataja jina yake, hata kama utaniua niue tu. Ati ni Jaluo anaitwa Mondi. Ati anasema niko kwa mlima sasa. Sasa niko kwa mlima. Tuma, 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 tuma. Wakenya swali, tuko sawa? Unasikia tuma. Hata sasa hii ende uweke channel yako. Kama kuna bamba sijui kuna ukata DStv kwa nyumba yako. Unasikia tuma, tuma, tuma. Sasa yani siku hizi hapa Kenya ni tuma. Tuma, tuma. Mungu atakusaidia, Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia, Mungu. Kwani wewe kwa nyumba yako kula hauna Mungu yako? Eh? Eh? Bwana, kila mtu ako na mdomo yake. Hata kama hujui kusoma, bibi yako wewe si mtu wewe bwana hujui kusoma na bibi hajui kusoma na mtoto hajui kusoma. Kwani ulilaniwa? Eh? Kama hujui kusoma na bibi hajui kusoma, mtoto lazima ajue kusoma. Nunua Biblia. Kama hujui Kiswahili, hujui Kizungu, nunua Biblia hata kama ni ya Kiluhya ama kama ni Kijaluo. Weka mtoto chini asome kuliko kwenda kwa church. Sasa watu wanalia. Kila mtu amekufa. Huko Coast kila mtu amekufa. Watu wamekufa karibu more than 72. Na ule pastor pia anasema kitu ya ukweli. Huyo jamaa alisema hakuna hakuvuruta mtu kutoka kwa nyumba yake aende kwa hiyo church yake by force. Eh? Na tena akarudi akasema hati Ruto anamuita terrorist. Na yeye hata Ruto aliua watu kwa church.
Kweli kweli.
Hizo vitu zinaenda hivi. Eh? Kuna kitu wife ya Raila Amolo Odinga alisema, hizi church za juzi juzi watu watoe. Watu wakasema watu wa familia ya Raila Amolo Odinga hati waendi church. Saa hii unasema ni ukweli. Eh? Bwana, kama ni church wachane nayo. Kai kwa nyumba yako, omba Mungu yako, siku yako ya kukufa ikifika, itafika. Hata kwa Biblia inasemanga hivi, not only wale wananiita Mungu, Mungu, Mungu ndio wataona kingdom of God. Eh? Masaa imefika, lazima utumie akili yako. Hata kama hujaenda shule kidogo tu naenda.
7 minutes.